Mtu kama Hamisa mimi nilimjua muda kabla hata hajaanza kuwa na Diamond. Mtu kama Peniel nimeanza kumjua tokea utotoni kwetu. Kwa hiyo sio okay, yalitokea ikatokea, hatukuwa tuko sawa, lakini hey, life goes on. Sio kwamba mtu hakuna, mimi siko na yeye, huyu hayuko na huyo Nasibu, so why? Yani kwa nini tuendelee kuwa na mabifu ambayo hayana mbele wala nyuma? So mi naweza kusema kwamba mi nacheka na kila mtu, mi nacheka mpaka na kichaa. Kwa hiyo whoever ambaye comes up to me hana negativity, it's okay with me. Na mwenye ubaya na mimi pia sawa, ila tu akae mbali. So hivyo. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba utakula chipsi na nyanya za kukatakata? Wewe acha kunidanganya bwana wewe. Wewe usinidanganye bwana. Tutapika, na kwa sababu hivi viungo vyote vinaenda pia kukaa kwenye moto, kwa sababu ukiweka nyanya paste, ukiweka kwenye mchuzi lazima ikae kwenye moto. Mimi na imani nini bakteria kama bakteria kwenye moto, kwenye masuala sio baridi, vitakufa tu bwana. Corona isituchanganye kiasi hicho. Sijui nakwama wapi, ila natamani sana nijue. Namwambiaga mama kila siku anifundishe kila, sijui nikisukuma kuna shepu zinatokea sielewi. Napendaga vile kitabu, lakini za kwangu zinatokea zimebandana, yani sijui, sielewi. Kwa hiyo I don't know, maybe sijui nitajua, sijui sitojua, lakini chapati za kusukuma ndio kitu pekee ambacho si. To start with, nimesema kwamba ni deal sana na hawa ambao wako ni influence katika jamii. Kwa hiyo sio tu artists wa mziki na movie nitakuwa na deal nao, no, nitadeal mpaka na politicians. Nimeshafanya vipindi vingi sana vipo. Kwa hiyo nitadeal na politicians, nitadeal na presenters, nitawaita waandishi wa habari siku, nitatafuta hata wawili watatu ambaye nitawaalika. Hivyo I'm so sure kwamba kuna so many things we can share na vitu vingi ambavyo watu wanataka kujua. Kwa hiyo itafika point nitaita mpaka timu Wema, nitaangalia tu watu ambao wanafaa, lakini na mpango wa kushika kila idara kidogo kidogo mpaka wale ambao